Kiongozi wa upinzani hapa Tanzania Freeman Mbowe ambaye kwa sasa anakabiliwa na mashtaka ya ugaidi.
Na kama utakumbuka, Mbowe kipindi kirefu hakuwepo nchini, alikuwa Nairobi. Sasa kwa nini kakimbia sijui. Lakini alivyoingia tu nchini kaitisha maandamano ya katiba. Wewe mwandishi wa habari, toka umefika umesikia vyombo vya habari vimelalamika? Hakuna chombo kinalalamika. Kuna uhuru wa kutosha, wanajieleza. Na wanajieleza mpaka wanavuka mipaka saa nyingine. Lakini kwa sababu kiongozi inabidi mvae ngozi ngumu, muangalie. Lakini wakati mwingine kusema kwao, bora umpe mtu nafasi ya kuoffload alicho nacho, atoe, umsikie. Kama kiongozi wasema, kumbe kuna lalamikiwa hiki, basi unakifanyia kazi. Kuliko ukiwabana hawasemi, hujui wanafukuta na nini ndani. Ile sasa Tanzania kuna uhuru wa kutosha sasa. Vyombo vyote vya habari viko huru, anayefuata sheria, anayefuata maadili ya kazi zao, wako wanafanya kazi zao.
Demokrasia ya kisiasa?
Demokrasia ya kisiasa, yes, ipo. Ipo. Na hapa naomba nitofautishe baina ya demokrasia ya kisiasa na fujo za kisiasa. Demokrasia ya kisiasa ni nini? Demokrasia ya kisiasa, tuna vyama vya siasa, wana vyombo vyao, wanajadili mambo yao. Kwa mfano baraza la vyama vya siasa, huko wanajichagua wenyewe, wanajadili mambo yao ya kisiasa, wanaelewana huko. Kuna kamati ya vyama vyenye wabunge bungeni, na wenyewe wana ya kwao, wanakaa, wanazungumza, wanajadiliana huko. Lakini kuna vyama vyenyewe vya siasa ambavyo vimeundwa na katiba zao, na kwenda kwao au kufanya kazi kwao kunategemea katiba zao. Kwa mfano, chama changu, Chama cha Mapinduzi, katiba yangu inaniambia labda katika mwaka nitakuwa na vikao viwili vya halmashauri kuu ya chama, labda vikao 6 vya kamati kuu na vikao vingine katika ngazi za chini, mikoa na wilaya. Na hivyo vikao vimeelezewa wajumbe ni nani na kila kitu. Hivyo vikao vinaendeshwa bila bugudha, bila kuomba ruhusa polisi, kwa sababu katiba imeshaelezwa na imepita kote na inajulikana. Na vivyo hivyo vyama vingine vyote vina katiba zao, zina system zao za mikutano, wajumbe wao ni kina nani, hizo wako free kufanya wakati wowote. Kitu ambacho hakipendezi ni ile kutaka uhuru wa kufanya fujo za kisiasa. Labda tumemaliza uchaguzi, serikali imeundwa, kinachotakiwa kuendelea ni kujenga nchi. Uwe una chama gani, uwe una chama gani, uwe una chama gani, wote mnakuja pamoja mnajenga nchi yenu. Ndicho kinachotakiwa kuwa. Lakini kinapotokea chama, wao wanataka kuitisha tu maandamano kila siku, maandamano yasiyo mwisho, maandamano sijui yasiyo nini, labda leo mkutano huko, kesho mkutano huko, fujo, vurugu. Ile hapana. Kama uhuru wa demokrasia, mbona Marekani hawa observe? Mbona Ulaya hawa observe? Wakimaliza chaguzi ni kimya, wanaendelea shughuli zao za maendeleo. Nchi inapewa nafasi, inafanya kazi zake, wanajijengea nchi zao. Hatujasikia vurugu za kila siku Marekani na huko Ulaya. Kama kutatokea maandamano, nimeshayaona kule. Kama kunatokea maandamano, ni constituency ndogo, wamekosa umeme jana na juzi, umeme umekuja na ni low voltage, wanaandamana mtaa huo, wanakwenda kwa huyo mwenye umeme huko, wanasema ya kwao, wanarudi peacefully. Sasa haya ya kwetu ya vurugu, piga magari, choma,
Nazungumzia swala hilo la kisiasa kwa sababu kiongozi wa upinzani sasa hivi Freeman Mbowe amefikishwa mahakamani, amefunguliwa mashtaka ya ugaidi. Wananchi wafuasi wake wanasema mashtaka haya yamechochewa kisiasa.
Mimi sidhani kama amechochewa kisiasa kwa sababu ninavyojua Mbowe alifunguliwa kesi mwezi wa 9 mwaka jana. Mwezi wa 9 mwaka jana. Kwa hiyo ye pamoja na wengine, na kama ulivyosema mashtaka ni ugaidi na kuhujumu uchumi. Nadhani wenziwe kesi zao zimesikilizwa, wengine wameshapewa sentence zao wanatumikia. Yeye upelelezi ulikuwa haujesha, uchunguzi ulikuwa unaendelea. So amekwenda, amefanya, tumeingia kwenye uchaguzi, amemaliza uchaguzi, Nadhani sasa hivi polisi tu wamekamilisha uchunguzi wao, wamemhitaji, waendelee na kazi yao. Lakini kwa sababu, na kama utakumbuka, Mbowe kipindi kirefu hakuwepo nchini, alikuwa Nairobi. Sasa kwa nini kakimbia sijui. Lakini alivyoingia tu nchini kaitisha maandamano ya katiba na madai ya katiba. Nadhani ni calculation, akijua kwamba ana kesi ya aina hiyo na hii vurugu ambayo ana instigate, akikamatwa aseme kwa sababu ya katiba, kwa sababu tumeitisha katiba. Nadhani, sina hakika, lakini kwa sababu jambo liko mahakamani sina uhuru wa kulizungumzia kwa sana. Nadhani tuache mahakama zioneshe ulimwengu kwamba alikuwa hizo shutuma walizomshutumu ni za kweli au si za kweli. Mahakama itaamua.
Na katika swala hilo la siasa hasa za upinzani, ulipoingia madarakani ulisema uko tayari kuzungumza nao, na hata Mbowe alikuwa anauliza lini utakutana naye, lini utakutana na viongozi wa upinzani.
Ndio. Nimesema nitakutana nao, lakini sikutaka kukutana nao wakiwa wamechambuka chambuka. Kama nilivyokueleza, watu wana vyama vyao vidogo vidogo, wana mabaraza yao. Kwa nilitaka kwanza wajiunde kwenye mabaraza yao, na baraza la demokrasia nadhani la vyama vya siasa wamefanya uchaguzi wiki mbili zilizopita au wiki iliyopita, ndio wamejiunda vizuri. Kwa kama wameshajiunda vizuri na hizi kamati zao ndogo ndogo zimejiunda vizuri, basi tutatafuta tu siku tuitane, tukae tuzungumze, kwa sababu hata mimi nataka kuzungumza nao, niwaambie mwelekeo wangu kwamba sasa tumemaliza uchaguzi, twendeni tukajenge nchi. Na kwenye kujenga nchi mimi sichagui. Nikimwona mpinzani amekaa vizuri, ana mwelekeo, namweka kwenye serikali yangu, twende tukajenge nchi. Kwa sababu hakuna pahali pamesema baada ya uchaguzi chama kilichoshinda peke yake ndio kitajenga nchi. Hapana. Tumesema Watanzania tutajenga nchi. Kuna mambo mengi ambayo kwanza yakae sawa, halafu tuingie kwenye siasa. Kwa sababu ukienda kijijini, we mwandishi wa habari, mimi naomba nenda kijijini, usiende mbali. Nenda hapa pwani tu, Bagamoyo na vijiji vya pwani hapa. Nenda kawaulize wananchi wa kawaida, mnataka siasa? Watakwambia tunataka tupate kilimo, tuvune sana, watoto wetu waende shule, twende pale tupate matibabu, maji yatoke hapa. Ndicho wanachokitaka. Katiba ni yetu sisi huku juu, lakini kuna watu wengi huku chini ambao hawana habari na katiba, lakini mahitaji yao tunayaweka wapi? So kwa mimi niliomba muda nijipange kuhudumia wananchi. Katiba ipo tu na wala sikukataa. Katiba ya nchi kama ibadilishwe, ibadilishwe, ni matakwa ya watu sawa, lakini wakati gani?
Na ndio hilo swali, lini umesema unataka muda wa kubadilisha,
Unakuja unaniambia itabadilishwa tu, waje tukae, waje tukae tuzungumze, tuone tunakwendaje.
Ni Rais Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania, akizungumzia swala la demokrasia na uhuru wa kujieleza nchini Tanzania. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke, matangazo haya maalum kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Swala jingine ambalo limekuwa gumzo hapa Tanzania ni swala la tozo na makato kwenye miamala ya simu. Je, Rais Samia Suluhu Hassan anazungumzia vipi malalamiko hayo?
Nadhani lalamiko kubwa la wananchi lilikuwa kuangalia zile kiasi kilichowekwa cha mkato, lakini hawakulalamikia tozo, wamelalamikia kiasi au namna ya makato. Kwa tozo, nashukuru sana wananchi wa Tanzania wamekubali kwamba tozo ile tukichanga, ni sawa kwamba Watanzania tunachanga, tukichanga zinakwenda kwenye maji, zitakwenda kwenye vituo vya afya. Kama nilivyokuambia, sasa hivi tumejenga vituo vya afya lakini bado hatujamaliza. Kuna halmashauri au nini wanaita hizi kata 100 na bado hazijapata vituo vya afya. Kwa hiyo kote huko tunataka twende, tuna maboma ya zahanati lazima tuyakamilishe. Sasa hizi huwezi kutegemea tu bajeti ya kukusanywa na TRA waingize tunani, lazima tuangalie njia za ndani tunazoweza tukajiwezesha tukaenda kufanya hivyo vitu. Pia huwezi kutegemea mtu akugaie, kwa sababu wengi sasa hivi wanabadilika kutoka msaada wanaingia kwenye biashara, wote tupate. Kwa hiyo
lakini wananchi wanahisi mnawabana wao sasa.
kwa faida yao Kikeke, wote tumetoka vijijini na hali za kwetu huko zinajulikana. Watu wanakwenda huko, daraja tu linakatika, watoto hawaendi shule.
Daraja linakatika, mama mjamzito anashindwa kufika kituo cha afya. Tukichangishana hapa, tukaenda tukirekebisha ile, kwa faida ya nani? Ni kwa faida yao.
Tuzungumzie sera ya kimataifa. Ulivyoingia madarakani umekuja na waziri mpya, mwanamke Mulamula. Unataka Tanzania uione wapi kimataifa?
Tanzania imeshakaa kimataifa. Tanzania ni mwanachama wa jumuiya nyingi sana. Tanzania tuko Jumuiya ya Afrika Mashariki, tuko ukanda wa kusini mwa nchi za Afrika, SADC. Tanzania ni mwanachama wa Umoja wa Afrika. Tanzania ni mwanachama wa Indian Ocean Rim. Tanzania yuko kwenye African Caribbean and Pacific. Tanzania yuko kwenye Commonwealth. Tanzania yuko kwenye UN. Kwa hiyo Tanzania alishakaa tayari kwenye mataifa. Tunachojaribu kukifanya sasa, tunachoendeleza kukifanya ni kukuza mahusiano yetu na mataifa ya nje, lakini pia kunyanyua zaidi jina la Tanzania. Kunyanyua zaidi jina la Tanzania. Tunapokwenda kwenye mikutano Tanzania